SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video, vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani Jiunge nasi ili kulinda maudhui yako mtandaoni.
Muziki, sinema kwa njia ya audio na soft copy podcast.
Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600
Email contact-us@mahalisokoni.co.tz. SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa. SpringPlay, washa hisia zako.
Si kwa gari wala basikeli,
Walipanda punda,
si kwa ndege wala kwa treni.
walitembea kwa miguu.
Asante, tuna shukuru kwa sababu uko pamoja na sisi. Kuna mtu mmoja akawa anasema kwamba ukitaka kumficha mtu wewe tu anaweka vitu kwenye vitabu, kwa maana ilikuwa inaonekana kwamba desturi ya kusoma kidogo ilikuwa ngumu hapo mwanzo, lakini tunachomshukuru Mungu sasa hivi mambo yamerahisishwa sana. Kitabu unachokiona licha ya kukinunua afu kaanza kufungua moja mbili tatu, unakisoma tu mtandaoni na kila kitu kinakuwa kiko sawa na vizuri. Sasa na habari njema kwa wewe msomaji na wewe mwandishi. Wewe mwandishi, ina maana kazi zako ukiziandika pia sasa hivi unaweza ukazisambaza mtandaoni zikajulikana, lakini pia zikanunulika ukapata fedha na mambo mengine yakawa yameendelea mbele. Kuna hawa washikaji wanaitwa SpringPlay. SpringPlay ni app. App hii inakusaidia kuingia ndani na kukuta vitu vingi sana: sinema, nyimbo, vitabu, vipindi vya mtandaoni, vyote viko. Sasa kitu kimoja kizuri cha kukifanya ni kwamba wewe tu pakua hiyo app ya SpringPlay. Unapakuaje? Nenda App Store au Play Store, alafu andika Spring. Spring ina S P R I N G, alafu Play P L A Y. Unajisajili. Ukishajisajili umeshaingia ndani. Kwa hiyo huko sasa unapata chochote unachokitaka. Kitabu unaandika tu. Ukiandika Haris Kapiga unaona. Ukiandika James Kilaba unaona. Na vitu vingine vinakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nafikiri tuwashukuru wao kwa sababu wameletea kitu kizuri. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya kutangazia hapa, lakini mwisho wa siku unapata maokoto. Nani asiyependa hela? Wewe mwenyewe unapenda hela. Kwa hiyo mara nyingi tulipata shida na ikawa, lakini sasa hivi habari imekuwa ni nzuri, kwa maana tunaweza tukasoma vitabu mtandaoni na ikawa vizuri sana wale wasomaji. Lakini wale waandishi tunaandika na tunanufaika pia na kazi za ubunifu wetu ambazo tumeweza kuzifanya. Kwa hiyo mimi hapa bwana nipo kupiga story na mhandisi. Kizungu anaitwa engineer, Kiswahili anaitwa mhandisi, anaitwa Mhandisi James M.E. Kilaba. Kitu kimoja ambacho mimi nakipenda kwa Mhandisi James M.E. Kilaba ni kwamba kwanza ana kitabu hichi, ukikiangalia kinaonekana kama mkate fulani. Lakini kamkate haka kana faida kubwa. Bonge la creativity. Ukifungua hivi unakutana na maandishi ya Kiswahili yamesema ufumbuzi wa fumbo la kiberiti, safari ndefu yenye ushuhuda. You can see by yourself, right? See how does it look like? Beautiful. Then, kwa nini nimesema ni ubunifu wa hali ya juu? When I change into this, you see? Unaangalia hapa imeandikwa Kiingereza. Solving the Matchbox Puzzle, the Long Journey Testimony. Kwa hiyo hichi kitabu kimeandikwa Kiswahili, the same time kimeandikwa Kizungu. Hasa hiki kitabu kinapatikana kwenye SpringPlay. Ukiingia pale kwenye App Store au ukiingia kwenye Play Store ukadownload au ukapakua hiyo app ya SpringPlay ukajisajili, kila kitu kinakuwa kizuri. Sasa mapema sana kama umeona umefanya vitu vimekwama vitu sawa, usina wasiwasi. 0622 600 700. Hii ni namba ambayo inaweza kusaidia sana in case of anything, alafu ukajipatia cha kwako. Mhandisi, wewe ulifanya uhandisi wa nini?
Kuna mhandisi wa majengo, sijui mhandisi wa umeme, sijui mhandisi wa kompyuta. Wewe ni mhandisi wa
Mimi ni mhandisi wa mawasiliano.
mawasiliano. Wanasomaga kozi gani hivi chuo?
Kozi ni nyingi. Kuna kozi ambazo ni za kawaida za sayansi, somo ya sayansi, halafu basically physics, hesabu, chemistry pamoja na ambayo yanaenda na watu wengine.
Okay. Okay. Okay.
Then unakwenda sasa kwenye uhandisi mwenyewe wa mawasiliano.
Mm. Mm.
Sasa kwenye mawasiliano kuna electronics, kuna telecommunication, kuna information technology.
Okay.
Sasa kwa ujumla, kwa sasa, kwa sababu ya mwingiliano wa teknolojia, ndio yanaitwa mawasiliano au unaisema ICT au TEHAMA.
Mm.
Maana yake ni teknolojia ya mawasiliano na habari.
Okay. Ile safari yako ndefu ya ushuhuda ambayo imebebwa na ufumbuzi wa fumbo la kiberiti. Unakumbuka kwenye safari lazima kuna vitu vigumu ambavyo tunapitia. Unaweza kusaidia vitu vigumu viwili vitatu ambavyo ulipita kwenye ile safari yako yako.
Kwanza ndio maana nasema nikawa mhandisi wa mawasiliano. Kitu kigumu cha kwanza ambacho nilikipitia nikiwa mtoto mdogo ni namna gani ambavyo watu tulikuwa tunaweza kuwasiliana kupitia uzi, kamba ya uzi na kiberiti, huku kiberiti, kasha la kiberiti na mwingine kasha la kiberiti, alafu then mkaongea akakusikia mwenzako, mkasikiza. Sasa kuanzia pale niliona kitu kigumu sana ni nini hasa. Kwa hiyo katika kuhangaika kutafuta habari nikaambiwa nikasomee hayo.
Mm.
Ikawa mwanzo wa mimi kusoma ili nijue kiberiti na kiberiti kinawasiliana namna gani kupitia uzi.
Inakuwaje sauti inapita?
Ndio sio chimbuko.
Okay. Sasa baada ya kuwa umepata kaufumbuzi kwa kwenda shule na ukasomea, nini ukagundua?
Well, niligundua kuna mchakato wa mawasiliano ambao unachangiwa na mawimbi ya sauti, ambao unachangiwa na sehemu ya kupitisha hayo mawimbi media, na unachangiwa na wasilianaji.
Mm.
Hilo ndio niligundua. Kwa hiyo katika hivyo vitatu tulianza kutafuta kimoja kimoja kwamba hii media ni nini.
Okay. Mm.
Kwa hiyo media ndio zikaja hizo sasa za kwamba kumbe ile vibration ya uzi tuliyokuwa tunatumia nayo ilikuwa inasafirisha, lakini kwenye kiwango kikubwa cha mawasiliano na media nyingi sasa ambazo ziko pale.
Okay. Baadaye katika utumishi wako umefanya kazi, halafu ukaanza sasa kuandika kitabu. Ulipata wapi wazo la kuandika kitabu chako?
Wazo la kuandika kitabu changu,
Ufumbuzi wa Fumbo la Kiberiti, safari ndefu.
kwanza kama nilivyosema, ilikuwa kujua tulivyowasiliana kupitia kiberiti, lakini wazo ambalo lilikuja baadaye ni kwamba katika maisha watu wengi tumeshuhudia, tumeshiriki, anapoondoka mtu, watu wanakaa pembeni kuandika habari zake
Mm. Habari zako. That's too bad.
ambao hawakuzaliwa naye na pengine hata wazazi wake hawapo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo wanabaki kuanzia pengine tulisoma naye mwaka fulani.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo anaanzia pale habari zako. Sasa mimi cha kwanza nilitaka habari zangu niziweke mwenyewe nikishirikiana na wazazi wangu walioshuhudia kuja kwangu duniani,
Mm-hmm. Okay. Mm. Mm.
ili niwe na true story of myself, ili niwe na historia yangu mwenyewe ambayo nimeandika.
Sawa. Ambayo umeiandika mwenyewe, ambayo you know it much better than others.
Ndio. Lakini pia katika maisha nikajikuta nimepitia mambo magumu mengi ambayo pia nilifikiri yakikaa kwenye kumbukumbu itakuwa na manufaa hata baadaye. Lakini manufaa yake ni si mimi kupitia tu yale, ni kwamba watu wengine yanaweza kawasaidia kwamba kama nilipitia hiki, mtu akikipata anakuwa na reference kwamba mimi nimekutana na hiki, Wapo wengine waliokutana na hiki, walifanyaje? Kwa hiyo nikaona hilo nalo ni jambo jema kuambia wenzetu kwamba katika maisha kuna magumu yake na lakini pia kuna ufumbuzi wa hayo magumu.
Milima na mabonde. Katika mengi magumu ambayo umepitia, unaweza kukumbuka mawili labda ulipitia magumu. Mpaka ukiyakumbukaga yani leo it's like nilipitaje pale?
Moja ambalo ni la kimaisha, niseme tu kwamba tuseme labda kwanza katika kusoma, hatukuwa tumetoka kwenye familia, mimi nimetoka kwenye familia ya watu tungesema wa maisha ya kawaida. Siwezi nikasema wa maisha duni kwa sababu ninge alinipitisha. Kwa hiyo nilikuwa na struggle kubwa hata katika mafanikio yangu, na ndio maana nimeyasimulia humu kwamba hata katika kusoma ilibidi mama mzazi awe anachuuza ndizi kichwani, kubeba kwenye karai, anakwenda kwenye stendi za mabasi alfajiri kuuza ndizi nipate hela ya shule. Hiyo peke yake niliona kama ni safari ngumu.
Mama kabla hajafariki au bado yupo mzima?
Mama bado yupo.
Mzima. Yeah, auoga anasikiaje akikuona leo yule mtu ambaye alikuwa anahangaika kubeba ndizi akauze, alafu kamaona kijana baadaye amepita level zote, kafika kafanya kazi mpaka kaandika na kitabu.
Yeye anachojisikia anasema Mungu ni mkuu na Mungu anaweza. Na yeye huwa anashuhudia kwamba Mungu ndiye alimfanya afanye hizo kazi kwa mafanikio. Kwa hiyo anajisikia hivyo. Lakini kwa upande mwingine anajisikia furaha. Hajivuni, lakini anajisikia furaha kwamba mwanaye ametumikia taifa na amemaliza muda wake wa kutumika salama. Kwa hilo ni
Nani mtoto wangapi kwa?
bahati nzuri mimi ni mtoto wa kwanza.
Ah, safi. Kwa hiyo mama anaweza kama bado kijana tu.
Ni kijana lakini ni mzee.
Ni mzee. Anaweza kama kama miaka mingapi yeye sasa hivi?
Mimi mwenyewe nina 65.
Au kama wewe una 65 ina maana mama lazima
Ukiongeza tu 20 ana 85.
20 na 80. Yeah, na huenda siku hizi alizaa mapema sana. Huenda.
Yawezekana alichelewa.
Yeah.
Yawezekana alichelewa pia.
Tena.
Umri wake umeenda.
Umeenda.
Ndio.
Oh, basi Mungu aendelee kumrehemu zaidi na kumtunza na kumpa afya katika uzee huu.
SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video,
Muziki, sinema kwa njia ya audio na soft copy,
Vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani jiunge nasi.
podcast.
ili kulinda maudhui yako mtandaoni. Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600.
Email
Contact-us
@mahalisokoni.co.tz. SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa. SpringPlay, washa hisia zako.
Si kwa gari wala basikeli,
Walipanda punda,
si kwa ndege wala kwa treni,